Mwenzetu hapa umepata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais mara nyingi sana kuliko sisi wote humu ndani. Unaweza ukatuambia ni mtu wa aina gani unapokuwa naye kukiwa hakuna kamera au mtu mwingine anasikiliza?
Kwa mimi kweli nimekutana naye mara nyingi kwa sababu toka 2010 nimekuwa naye bungeni, yeye akiwa waziri, mbunge, na mimi nikiwa mbunge kawaida, na for the last 5 years nimekuwa kwenye serikali yake.
Ndio.
Ni mtu anayependa kuweka attention kubwa sana kwenye details.
Artist, eh?
Details yani kuzama kwenye jambo. Kwa mfano kama kuna kipindi unafikiri unakumbuka aliwahi kuwa waziri wa mifugo na uvuvi, akawa anajua idadi ya ng'ombe wote, idadi ya mbuzi wote, idadi ya kuku wote, idadi ya samaki wote, hadi samaki ambao wana mimba, hadi samaki ambao ni ndama, yani makinda. Kwa hivyo hizo ndo naongelea attention to detail kwenye level hiyo. Ni mtu anayependa details sana. Lakini la pili ni mtu anayependa kazi. Yani anapenda kuona matokeo ya kazi ambayo inafanyika. Lakini labda la tatu ni mtu ambaye ana hofu kubwa sana na Mungu na anapenda kumtanguliza Mungu kwenye utendaji kazi wake. Na la nne ni mtu mwenye huruma na upendo wa hali ya juu, na upendo wake unatoka moyoni. Na watu wengi wakimzungumzia Mheshimiwa Rais watamzungumzia sana kwenye eneo la mafanikio ambayo anayapata kwenye kazi ambazo anafanya. Kwa ile sifa ya pili niliyoisema kwamba ni mtu anayependa kazi na kuona matokeo ya kazi ambayo imefanyika. Lakini mimi binafsi naweza nikamuelezea kama ni mtu mwenye huruma na upendo wa kipekee kwa sababu ya matukio ambayo yamenitokea mimi mwenyewe kwenye maisha yangu. Na nikamuona alivyo react contrary to kile ambacho unakisikia watu wanakisema. Ni tofauti kabisa na ambacho watu wanakisema juu ya Mheshimiwa Rais. Kwamba yeye, kwa mfano mimi nilipopata ajali, Mheshimiwa Rais alikuja na akasubiri kwa muda mrefu sana airport mpaka giza linaingia ndo sisi tunatua na ndege kutoka Arusha, kwa sababu nilikuwa nafanyia operation kule Arusha hospitalini pale Seliani. Kwa hivyo nilichelewa kuamka kuzinduka kwenye ile nusu kaputi. Kwa hivyo yeye alikuwa ameshafika airport. Naambiwa sasa baadaye